Umeona? Hmm?
Kwani Fatuma leo
Kama huyu mzee hamuamini, si ndio? Lakini kaa wako pamoja.
Lakini kwa mzee tulikuwa tumeweka ile
tunaongea nini wewe?
Ile chip.
Kwa nini mbona unanifuatilia bwana?
chip ya kuchukua sauti.
Sijawahi kukujua na wewe, sijawahi kukaa na wewe mahali.
Unaona iko tumeweka hiyo bado iko sure
Eh? Kuna nashikwa na nini?
Lakini ni kama juu kama DCI amempigia simu, hiyo simu
Umekuja kunishika? Nenda kusikizaje na mimi sikujui.
DCI
ingechukua.
Mulinigonga saidi yangu kwani tulianza na wewe, tulianza kuhusiano wangu na wewe
Hmm?
Kama kuna kitu DCI anafanya.
lini? Eh? Unaniuliza nini?
Lakini kama basi hawajaongea no, juu angekuwa ameongea na hiyo simu inge record.
Eh? Ulikuwa unaniuliza unanifuatilia kwa nini? Tulikuwa na deni na wewe?
Tunakumbuka
Umeuliwa.
Eh?
kama ile simu.
Na kama ningeuliwa, kwani wewe si nyinyi ndio mlinitesa? Si wewe uko kwa hiyo company.
Ah ah,
Sikuelewi. Kwanza wewe unaitwa nani? Kwanza wewe unaitwa nani?
sikiza kwanza.
Nielezee wewe unaitwa nani?
Si unisikize kwanza.
Na kusikiliza nini na sikujui?
Sasa nataka kukusaidia.
Niko bana, niko business
Unajua kwanza,
Hmm?
please. Niko business please.
jiulize mzee, jiulize
Niko business please. Leave me alone.
mzee,
I'm on my business. Mlinitesa, mkanitesa na mkaniwacha mahututi.
sikiza mzee,
Sitaki mnifuatilie maneno mengine.
Lakini wanaongea ni kama wanajuana mbaya.
Nasikiliza nini bwana?
nakwambia
Sasa anaongea sijui kenye wanasema, but
Wewe bwana, enda zako bwana. Wewe enda zako bwana.
Kama ni deal
Ah,
wamekosana bana.
walikuwa nayo
wewe enda zako bwana. Wacha story mingi bwana.
Na huyu DCI, huyu nadhani tu ati ni uchunguzi alikuwa anafanya ama alikuwa anatuonaje?
Hata sitaki kukusikiza. Sitaki kusikiza bwana.
kuna mtu mwingine hapo mwingine umemwona?
Wewe wacha story zako.
Huyu jamaa amesimama hapa
No, bila
Uko kwa business zangu.
lakini ameenda. Sasa hii kila mtu hapo mwenye anakaribia mzee lazima tufanye uchunguzi.
Weka na vitu zako wewe. Weka na vitu zako bwana. Mimi sitaki nisikie hiyo story. Eh, eh. Unisaidie nini?
guys, tuko tao.
Unisaidie nini? Unisaidie nini?
Wenyewe tuko tao.
Tracking nini? Si ni wewe ndio, nyinyi ndio mlikuwa
Na sisi
Yaani guys,
naye.
wenyewe tuna we usually risk sure.
Nyinyi ndio mlikuwa naye.
tuna shoot town.
Nimekuuliza, umejuaje nimekupata hapa?
Na ni kwa nini umekuja na ulijuaje niko hapa?
Si nataka kukusaidia kutoa hiyo nini mzee,
Unanisaidia nini? Nyinyi ni wakora wa Nairobi, wale mnadanganya watu alafu mnachukua watu mnadanganya.
hii unajua biashara
Ati biashara biashara gani?
Guys, vile tulikuwa tumewambia we need a lot of press from you guys and
nakwambia mzee, biashara tunafanyanga
Biashara gani?
Mungu tu ndiye atusaidie.
hii kazi hapa, najua sana, si
Nini? Tulikuwa na wewe wapi?
hata kama hatukuwa na wewe, niko na link ya kwamba wewe unafanya kazi gani, najua kila kitu.
Hmm? Sasa kama okay, kwa hivyo umejua kile nafanya.
So nakwambia sasa, sikiza, najua sikufuatilia mzee, najaribu unaona, unaona mzee, business yako
Ah, kwa hivyo umejua kile nafanya. Ah, umejua kile nafanya. Kwa hivyo ndio unanifuatilia. Ndio unanifuatilia mimi. Unataka kuingia kwa business yangu. Unataka kuingia kwa business yangu. Hatuwezi kushare na mtu yoyote.
Guys, as you can see ni kama
Sitaki kushare na wewe.
acha mzee kukusaidia.
Eh?
kuna deal wako nayo na huyo mzee
Unasaidia nini?
Ona hapa,
huyu DCI.
Nini?
ona hapa, ona
Hmm? Kitu gani?
We
hii simu yako si ndio?
Hmm?
tuko 50-50
Eh?
Simu yako
na
Nini?
hiyo, ngoja kuja hapa, ni simu yako, ni simu yako tumetoa. Unaona, nataka kutoa hiyo, ni kuonyesha venye utatoa hiyo tracker na wewe unashikana. Nakuja hapa kukusaidia na wewe unani
Sasa sasa mimi nilitoa hiyo simu, nani alichukua hiyo simu? Si mimi najua simu yangu iko sawa.
mko na serikali huwezi jua.
Eh? Mimi ama wewe mwenye kumenihama neno lote.
So kaa chini
Eh?
mzee, kaa chini nikueleze.
Hmm? Kwa nini?
Tulia hapa,
Kwa ni kitu gani mbaya na wewe?
nimekwambia
Hawa vijana wamenitesa tena, wewe bado unanifuatilia na maneno,
Ni kama watu wameelewana.
vitu
eh?
Ni kama kuna kitu
Eh?
mzee, hiyo imepita
wako nayo, kama si deal si
Nimeteseka, nimeteseka sana kwa ajili ya wewe watu.
mzee, najua umeteseka, lakini sasa inafaa uniamini, sawa?
Eh? Eh? Eh?
Nimekwambia hiyo simu yako,
Hmm?
hata wacha nikwambie, pia mwili yako kuna tracking device, na mimi nimekwambia
Hmm? Hizo vitu niliwekwa lini? Ni zile manguo mlinipea, ni zile nguo mlinipea.
huwezi jua, si nguo, si nguo iko kwa mwili yako, si nguo ndio tumetoa
Kwa mimi, kwani mwili nani aliingiza? Kwani ni, ni chakula mtu anakulanga ndio inaingia kwa mwili?
mzee. Ulichapwa, kisa ulichapwa ukasirai.
Hmm?
Hiyo kusirai ulijua chenye ulifanyia, hukujua, si ndio?
Hapo nyuma.
Eh, naweza kumbuka, naweza kumbuka, lakini sasa mtu akizirai huwezi jua chochote.
Eh? Eh, ndio maana nakwambia hiyo mwili yako iko na tabu na hufai kuongea ama kutoroka.
Eh, lakini mm,
Sawa? So, nataka usikize kwanza. Kitu ya kwanza, unaona, kitu ya kwanza, hiyo simu yako iko na tracker, mwili yako iko na tracker. Unaona? So tunajaribu mzee kukusaidia at least uendelee na biashara zako.
wakati mliniumiza, mlinipeleka hospitali, mlinilipa, mlinipatia tu pesa, mliniletea tu taxi ya kunipeleka kwa nyumba, nikufiange kwa nyumba.
Uliona hapo? Ngoja sikiza, sikiza, sikiza. So mzee,
Sasa kama ningekufia kwa nyumba, mngetrack nani? Mngetrack maiti kwa kaburi?
nakuuliza
Eh,
kitu moja unafaa ujue. Ili kitu ya kwanza, Ndio nilioka na hiyo kazi yote. Nilioka na hiyo kazi yote ukafanya nini? Eh? Ukatoka. So after kutoka,
Ili mkuje mniulie nje.
Si sikiza,
Sio hivyo ndio sasa. Yaani kuniulia kwa cell, kama mngeniulia kwa cell mngejulikana ni nyinyi ndio.
unaona mzee,
Sasa mliniwachilia ndio mnifuate vile mmenifuata hapa mpaka saa hii.
ah, mzee, sikiza,
Na hata mimi sijui ulijuaje niko hii area, na sijui nani alikwambia niko hapa.
ndio maana naona mzee, nimekwambia hapa tukikaa sana utajulikana uko hapa. Unaona, simu yako inafuatiliwa na mimi nataka kujua, unajua mzee, eh, hizi kazi zenu tunajua, sawa? Mimi najua kila kitu inaendelea, eh?
Lakini hujui chochote, hujui kuhusu watoto hujui kuhusu watoto wangu.
Wacha mzee, sikiza, najua Emily, sikiza, najua Emily, najua Fatuma Ali, unasikia hiyo connection yako yote najua mzee, na mimi sitaki naona familia yako ni familia yako, sitaki hata hiyo tunasema wake wako hawana link na hiyo familia, wanajua biashara unafanya,
Wewe unajua niko na watoto wake wangapi? Na nakwambia sitaki uniongeleshe mambo mengi kijana.
wanajua.
Wewe shughulika na kazi yako, wacha mimi nishughulike na kazi yangu.
Sikiza, sikiza, mimi
Na kuna mtu very important nangojea hapa, na wewe unakuja kuniletea shida yako ingine, kuniletea shida.
najua sawa, unasema sikiza, sikiza, sikiza,
Shida gani? Mambo hizo matracking zako, ondoka bwana, nimechoka bwana, enda.
sikiza, sikiza mzee, unasema unasema
Si umemaliza na hizo matracking zako? Ah,
unajua, nikwambie nani unamita hapa?
wacha hiyo stori wacha stori zako.
Mimi najua kila kitu
Eh, eh.
mzee, mwenye unamita hapa si Fatuma Ali, eh? Unamkojea alafu unataka niko hapa kukusaidia mzee, na wewe unanifanya.
Nani alikwambia kuhusu yeye?
Nimekuambia niko na connections nyingi mzee. Mimi nimekwambia hii kazi kiasi mbaya mbaya nafanya nasikia
Ni- Wewe ni mtu wa serikali, tena unabroka na watu, tena unabroka na maisha ya watu, na unataka kukulia serikali, tena unakulia watu huku pande nyingine.
si sikiza mzee, mimi sikuli kitu, najaribu
Eh? Hamtoshekangi na mshahara yenu bwana, mshahara yako itoshi, unataka kukula kwangu tena.
sikiza, sawa mzee, unaona unaona mzee,
Sasa unanitisha tisha, unanitisha tisha, ndio nianze kukupatia pesa za ati ndio ukose mambo zangu zikose kufanya kazi.
mzee, nimekwambia kisa, kitu ya kwanza mzee unafaa ujue ni hii, eh?
Ah,
Kitu ya kwanza unafaa ujue kisa, sikiza,
Fatuma, Fatuma, nani alikwambia Fatuma? Nani alikwambia?
bila mimi mtu wa serikali huwezi endelea.
Hmm?
Wacha nikwambie, bila ndio maana nakwambia
Ndio sab- ndio sababu na ndio sababu nasema nyinyi ni walafi, nyinyi ni maconmen.
si halali. Kisa
Mnajidanganya kama mnasaidia raia, kumbe mnawanyonya, kuwanyonya na kuwafyonza kama kupe juu ya ng'ombe. Hata ng'ombe akikufa bado kupe amekwamilia tu, ananyonya ananyonya tu.
sasa mzee, kitu unafaa ujue, sisi wote ni kuku.
Wacheni stori zenu bwana.
Sikize, mimi na wewe hakuna tofauti.
Na tuna wewe ni kijana, mimi ni mzee, kwani tunatoshana na wewe na umri?
Biashara unafanya ni ngapi?
Biashara zangu wewe usifuatilie bwana, usifuatilie biashara zangu bwana.
Biashara unafanya sio
Ah, leave me alone.
pia.
I don't want your stories. Go there.
Sawa, sawa mzee, sawa mzee, nimekubali.
I don't want to see you here. Eh, I'm doing my businesses. I don't want you to involve.
Nikuulize kitu ya kwanza,
Yeah, don't want anybody to involve me in my business.
ili ujue niko side yako mzee. Wakati ulishikwa kwa nini? Walijuaje unaendelea hivi? Walijuaje kazi zako?
Mimi kushikwa kwangu kwa safari ya kwanza nilishikwa ni kwamba Emily mtoto ule mimi nimelea alikuwa kwamba anaonekana ni yeye ndiye ni kama anachukuliwa kama mshukiwa wa kuua watoto na kutoa figo na kufanya sijui nini na kufanya biashara za ulanguzi wa viungo vya wanadamu na watoto na wengine kuuzwa.
Na hii So nasikia mzee,
Na mimi nikakataa, nikasema binti yangu nilimlea, tukakuwa kanisa, anaimbanga na ni mtu na ni mkulima na ni mfanya biashara kule aliko.
unajua mzee, unataka kucomplicate maneno, sawa?
Na complicate nini?
Kisa ulishikwa juu ya nini? Eh?
Hmm?
Information yako yote, ilijulikana. Biashara zako unafanya yenye inaonekana umeficha vile vingine, sio?
Kwani wewe unataka kujua mpaka vile nalalanga kwa nyumba yangu? Ujue kile kitu nafanyanga, kama nakulanga lunch ujue, kama nakulanga breakfast ujue, kama nakulanga supper ujue.
Mzee,
Ati wewe unanifuatilia mpaka ujue mpaka pahali naendanga hata choo ujue, hata mahali naendanga kufanya nini ujue.
Hata saa hii ukisema hivyo wanajua mahali huko saa hii.
Hmm?
Ndio maana nakwambia
Hmm?
Sasa kichwa ngumu.
Wacha nikwambie, nikikuacha saa hii, utashikwa. Utakamatwa.
Nakamatwa na nani? Na mimi sioni hapa mtu, ama kuna watu umekuja nao, ama kuna watu
Fatuma hata anakuja. Kaa chini, kaa chini mzee. Kaa chini, tulia.
Wewe wacha stori zako bwana, uniondokee bwana, ondoka, enda bwana.
Tulia.
Wewe kwanza enda huko bwana. Wewe so, nini unakuja kuingilia mambo yangu bwana? Oh, my binti yangu Fatuma. Ah, nimekungojea mpaka nimechoka. Ai, ah, my daughter.
Kwa salama.
Oh. Pole pole. Bado hujapona?
Niko sawa.
Sijaona binti yangu.
Niko sawa, usijali.
Ai, na huyu ni nani?
Kwa sasa waona.
Huyu nani mmekuja na?
Huyu ni mwenzetu.
Mwenzako? Mwenzako ama mwenzetu?
Ni mwenzetu sisi.
Ah, mtoto wangu.
Wajua nikileta mtu pia naye wafaa unamkaribisha.
Binti yangu, na unakuanga na maneno mengi.
Kwa nini?
Mara siku ile ingine unakuja na mwingine, mara hii siku ingine unakuja na mwingine.
Baba wajua.
Kwani nini mbaya?
Hakuna
Na mnajuana na huyu pia?
hali.
Mnajuana na huyu pia?
Wewe wajuana naye?
Mimi nasikia amekuita Fatuma na sijamuelezea.
Sijamueleza vipi amejua naitwa Fatuma vipi?
Mimi si ndio nasikia nakuita tu hata kabla sijaelewa kwamba nakujuaje.
Nani kamwambia naitwa Fatuma?
Mimi sijui.
Ah, lakini baba wajua pia nawe umekuwa kule na wale maadui zako umekuwa huko na wao baba.
Hapana. Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, sikiliza mtoto wangu, nakupenda, nakupenda sana na siwezi kukudhulumu.
Baba umekuwa unataka kunisaliti mimi unataka kunisaliti. Penzi gani mbaya?
Unajua wewe, ngojea siku moja nitakuelezea siri yangu mimi na wewe, na ni kwa nini wewe uko hivi na vile unaniona katika hiyo hali, na nitakuelezea siku moja, usijali.
Lakini baba, nikuulize ulikuwa wafanya nini huko? Mimi mwenyewe nikakutumania nikasema nataka kukuona, nikakupigia simu baba, simu zangu ushiki.
Huko Mimi simu nilikuwa siwezi shika, zilikuwa zimechukuliwa, zilikuwa zimechukuliwa na DCI.
Baba,
Mimi nikashindwa sasa vile nitafanya, ningefanyaje? Mto binti yangu umechukuliwa na nilipigwa huko sana.
lakini huko uliwaambia nini huko? Uliwaambia nini huko?
Angalia, angalia, shika hapa, shika hapo, one pamefura hapo hapo. Niligongwa, kugongwa kabisa,
Kaa
Pole. Wewe naona naambia babako aketi chini
niligongwa.
Sikiza.
afanye nini? Wafanya nini hapa?
Fatuma, sikiza.
Kwanza la kwanza usiniite Fatuma, tuelewane. Usiniite Fatuma mimi.
Najua
Huyu mtu amenifuatilia sana, sasa mimi sijui anatafuta nini, na huyu mtu amenifuatilia sana
Hii sauti naijua. Ngoja baba, hii sauti naijua.
Na hata sijui ametoka wapi huyu.
Wafanya nini hapa?
Wewe ni mlanguzi ama na wewe pia una
mimi nikusaidie.
saidia tu kwa njia gani?
Saidia tu vipi?
Na
Ngoja baba, hii sauti naijua. Hii ule wakati nilikuwa nakatwa sijui masikio, wananikata vidole. Huyu alikuwepo, ni ngoja, si wewe?
Na hata mimi binti yangu
Ni wewe, si ndio? Wafanya nini hapa?
hata wakati nilishikwa yeye ndio alikuwa na
sikiza.
Ngoja baba, nao ongea mingi. Wafanya nini hapa?
Nimekuja kuwasaidia.
Wafanya nini hapa?
Nimekuja kuwasaidia.
Unanisaidia vipi? Unanisaidia vipi kwanza? Mimi wanisaidia vipi?
Sikiza. Wewe kwanza, ngoja, ngoja.
Wanisaidia wataka kuja hapa unisaliti ama wataka kufanya nini?
Ngoja. Wakati ulikatwa masikio, unajua ni nani alikuachilia?
Si ni kamera.
Unajua kweli ni kamera.
Nani mwingine? Yeye ndiye niliyempa pesa akaniachilia.
Wacha wacha nikwambie, si pesa ilifanya kazi.
Nini ilifanya kazi?
Ati binti yangu,
Nini kilichofanya kazi?
Hata mzee wakati nani?
hata binti yangu siusikia hata nami bila alinifanya.
Sitaki kujua.
Unasikia ati
Unaona hizo games wanataka kunichezea mimi? Unaona hizo games? Hizo games nimezicheza sana.
Sasa unajua, sikiza, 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 sikiza kwanza.
Jaribu kukaa ni kama wanataka kuniingiza kwa box sababu utaweza.
Wewe kwanza uko na majina mingi.
Wewe hiyo sio shida yako, hiyo sio shida yako.
Najua kila
Na kwani wewe na hao watu wako na staili gani?
Kujua kwako unaona kama kunisaidia vipi?
mimi mzee nimekuambia aje.
Tena unajua siku ile bali nilifinywa finywa, yeye ndiye alikuwa anakuja anajidanganya, oh, tumemwachilia tu, hana makosa, sijui hana nini, muachilie tu aende.
Tena baba anafanya nini hapa? Na anafanya unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Alafu wananiwachilia na wakaninunulia nguo zingine mpya eh?
Wafanya nini hapa?
Unaona nikitoka hapa, nyinyi wote wawili.
Nini kitatendeka?
Kwa hivyo wewe umetuletea shahidi wa kutushika.
Sasa sikiza, unaona
Wow, wadhani wananijua.
Wanatushtua wewe, wanatushtua
Unafikiri
baba yangu,
hawa wanatushtua hawa eh?
kuwasaidia na wananijua?
sikiza, si sijakuja
Eh? Anataka kunibabaisha mimi hapa eh?
We kwanza songa huko bwana, wewe wacha huyu jamaa tu, huyu jamaa tuondokee.
Ngoja baba, naangalia acha niangalie vizuri baba. Eh, wataka kunishtua mimi?
nakwambia, sikusui.
Wadhani mimi utanibabaisha na maneno yako mimi?
Sikiza, hiyo simu yako inatumika sasa hivi.
Inatumika kwani?
Ona, ona, ona kwanza, ukipiga inaingia.
Nione nini? Naona nini? Si ndio?
Jaribu, jaribu kwanza, hata mzee jaribu.
Nijaribu nini? Ngoja Usipige simu, nataka tupige simu atuweze
Si ndio hao wanarekodi masimu za watu hawa.
Nikiwa hapa tracker ya mzee sikiza kwanza.
Ngoja, leta hii simu kwanza. Leta simu kwanza, achilia.
Sawa, chukua.
Muone huyu.
Ama na kitu gani? Simwangalie kama pengine ako na bunduki hapa anaweza kuwa na kuja kutudanganya.
Kuna kitu mzee. Sikiza. Hakuna
Nasikiza nini? Wadhani mimi na mbona
Tusikize nini hapa?
sikiza.
hatufuatafuata?
Unaona? Hii ni madakika ina count.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
Ile tracker ya mzee ni ile signal yenye inatuma nimeweka pale. Unasikia mzee?
Au umeweka bari ya kwake alafu ukafungulia kwingine kule kwa hizo Mbona nakumbuka kama
Sikiza.
Si ndio?
sababu mlinipiga kichwa, mbona mmejaribu sana kufikiri
Sawa. Sawa. Unaona kama nyinyi
Mpaka mkang'oa binti yangu makucha, mkamng'oa, mkamfinya finya na kumharibu.
mzee, mzee, ngoja, ngoja mzee, mzee, jana ulikuwa wapi?
Nyinyi mnajuanga kuzaa, nyinyi mnajua uchungu wa kuzaa, mnajuanga uchungu wa kuzaa.
Sikiza mzee, jana ulikuwa wapi?
kule alikokuwa jana.
Mimi nilikuwa mahali wewe ulitaka nikuwe wapi? Mimi nilikuwa shughuli zangu, sio shughuli zako wewe
Ulikuwa wapi?
Sikiza mzee, nimekwambia wewe
kujua nilikuwa wapi. Si shughuli zako kujua nilikuwa wapi jana bwana. Kijana, si tuondokee bwana.
unajua kusaidia watu kama ninyi ni kama
Nataka kuongea na binti yangu bwana.
Hatutaki usaidizi. Jambo la kwanza tulikupigia simu tukaona tunahitaji usaidizi wako.
Nataka kuongea na binti yangu bwana. Hatukutaka tusaidizi wako.
Sikiza, sikiza kwanza.
Tulikwambia hivyo wakati nilikuwa huko, ulinisaidia vipi?
Unajua, sikiza, mimi
Uliniacha hapo nikafinya finywa nikakatakatwa, alafu unakuja hapo kisha hapa nimelela, unakuja kuniambia nini wewe?
Eh? Na wewe kila
unajua kitu ya kwanza nilikuacha juu, nilijua hata kuua.
Nini?
Sikiza kwanza, sikiza kwanza,
Sasa niua vipi?
Wacha story ya huyu mzee.
hata kama niko saidieni, lazima
La kwanza mimi yuko saidia yetu. Mimi huwa saidia tu mimi.
Hata mimi nime
Wafanyakazi nao wapumbavu wale wataka kuwasaidia yangu.
sikiza.
Ufanye nini na mimi?
Hata ati mimi anasema pia anataka kunisaidia.
Ufanye nini na mimi?
Unajua huyu recruit wako kabisa kabisa,
Namjua. Ndio. Kile ambacho nahitaji kujua nakijua. Au mengine yake sihitaji kuyajua.
hakuna kitu hujui,
Hakuna kitu sijui ataka kumaanisha nini?
lakini wacha nikwambie, eh?
Wamjua?
Yeye kwanza namjua vizuri,
Wajua nini kumhusu?
kila kitu yenye amesema hawezi nijua.
Mnajuana? Na wajua nini? Unajua wajifanya ongea hapa mingi, ongea mingi, ongea mingi, ongea mingi, ongea hadi hakuna kitu cha muhimu unasema hapo.
Sikia, ngoja ngoja, before mkuja hapa, sikiza, before mkuja hapa alipiga simu ngapi?
Unasema una simu wewe?
Hata sikiza, si ati lazima akuwe na simu, recording yake ya sauti niko nayo.
Na sasa Ukajua vipi simu aliyopiga nayo na akampigia nani na saa ngapi?
Unajua ili mmeet, sikiza, ili mpatane, mlipatana aje?
Usinibebe, usinibebe pumbavu. Tulikopatana sio shida yako.
Unajua najaribu kuwatetea, kuwasaidia.
Huyu jamaa ni mtelezi haki. Huyu jamaa ni mtelezi kwa kunena na anatupanga kama slice kwa
Mzee,
Lakini hadi wewe baba ulikuwa fanya nini naye hapa?
hapana, si mimi amenikuta hapa, amenikuta hapa mimi sijakuja na sasa mimi nilikuwa hapa, hata mimi niligongwa, hata mimi niligongwa.
Wewe mwenyewe ulikuwa na wao huko. Wewe mwenyewe si uliona ile video nyingine alikuwa hapo aje baba baba. Wewe rudi hapa muone.
nimerudi
Umerudi na nini? Sasa ndio mmeenda kuongea huko juu, kuja utufanyie kile unataka kutufanyia.
sikiza, nimewambia mimi hata sina haraka, wacha nikae.
Bwana, hii ni mzigo yako bwana, wacha
Yaani wewe uketi. Simama.
hata mimi ambaye nimeumia, hata mimi ambaye nimeumia.
Haya, simama. Simama baba. Simama. Haya, simama. Muone huyu. Simama.
Unajua mimi nikitepo tu hii, mimi wote mtasaidiwa.
Disable. Disable. Hata nitakubembeleza na sio disable basi.
Utoke bwana, toka mzee,
Mzee,
Acha disable.
toka bwana,
ngoja,
Ngoja wapigie
simama huko bwana,
mzee, uko
simu.
ndio tuondokee.
na simu?
Simu gani?
Niko nayo.
Simu huyo inaunda kuna simu
Ona.
Sawa, sawa,
simu.
Wapigie waambie tuko hapa.
wacha nikupatie kodi.
Akodi ya nini? Nafinya kodi ya nini? Si una simu? Si unasema ukiondoka tunashikwa.
Simu yako,
Ondoka tushikwe basi.
Ondoka, si baba uende.
Ondoka tushikwe.
wacha nikuonyeshe.
Unanionyesha nini? Mimi sitaki kuonyeshwa, nataka kuona magari za zenyu zikikuja zikikimbia hapo hivi. Hata ukitaka ukichoka waje nayo.
Sawa, ngoja, ngoja,
Hata ninakuogopa mimi. Mimi nikuogope wewe?
Ni mangapi tu,
Fatuma, Fatuma nani? Fatuma msichana wako ni?
sikiza,
mangapi tumepitia?
Waniita Fatuma, unaniita Fatuma kama nani? Muone huyu.
Najua wapi tumepitia huyu.
Sasa babangu akiniita Fatuma na nataka kuniita Fatuma kama nani?
sikiza
Wewe mume wangu, baba wa watoto wangu,
kwanza, no,
Ama alikuwa na
na wewe ni nini?
mzee,
Binti yangu, wacha pengine alikuwa na kuachilia, pengine arudi huku nyuma akuja atengeneze uhusiano na wewe.
Hapana, mimi sitaki uhusiano.
Ama ni hiyo kitu alikuwa anataka.
Kama wanitaka.
No,
Unajua hawa watu wanakuanga wajanja.
Na sasa wafanye nini hapa?
unajua
Kwa nini hutaki tushikwe? Nenda kapigie simu
ah ah,
Hebu
waambie waje.
mzee, mzee,
wapigie simu. Hebu niondokee nikae bwana.
Wananishtua mimi.
Fatuma,
Nimechoka bwana.
Usiniite Fatuma tena.
ngoja, ona,
Nimechoka mzee.
Mpaka usiniite Fatuma.
Kijana.
sikiza mzee, ngoja, tutulie mzee.
Fatuma msichana wako, Fatuma nini?
Unajua mimi nataka kuprove ya kwamba mimi niko side yenu, mimi hamsikii.
Una prove nini? Unadhani.